Hatujakata tamaa, tunajitahidi, tutajipanga kwa ajili ya msimu ujao ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Wanasimba, mwitikio wenu katika mechi hii umekuwa mdogo sana. Tatizo hasa ni nini?
Mimi nadhani ni swala la muda, kwa sababu ukiangalia sasa hivi bado ni mapema. Muda utakapofika nadhani wote watakuja, lakini japo kwa wingi, lakini watakuja.
Lakini jana wenzenu ilikuwa muda bado, lakini majira kama haya tayari walikuwa ishatapika uwanjani.
Mimi nadhani ni kulingana na namna timu ambavyo ilikuwa imekuja afu na lengo, kwa sababu ukiangalia jana ilikuwa ndio siku ambayo wanakabidhiwa ubingwa. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima mwitikio uwe mkubwa na wao waweze kuja kwa wingi, kwa sababu ilikuwa lengo lao ni kuja kulipokea kombe, kwa sababu hawajalipata kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu wawe kwa wingi. Kila mtu anapokosa kile kitu ambacho anakihitaji hawezi akajisikia vizuri. Kwa mimi binafsi na mimi kama shabiki wa Simba najisikia vibaya kwa kukosa kombe msimu huu, lakini ni nafasi kwa wao pia kuchukua, kwa sababu wao walijipanga vizuri zaidi kutushinda sisi na sisi tuliteleza, basi wao wamestahili na wamelichukua, na sisi ngoja tujipange kwa msimu ujao. Ukilinganisha sisi na watani wetu, sisi tumeruhusu magoli mengi kushinda wao, na pia magoli tuliofunga sio mengi kushinda wao. Kwa hiyo nadhani sisi tulikuwa hatukuwa na ubora katika kufunga, na ndio hicho kitu kilichopekea tukashindwa kupata matokeo kwenye baadhi ya mechi.
Matarajio yako ni yapi hasa kwa msimu unaofuata sasa, ikiwa mtani ndo anaitwa bingwa mtetezi, wewe sasa unashika nafasi ya pili. Wewe ukiwa kama shabiki unatarajia uone nini hasa katika msimu unaokuja?
Katika msimu unaokuja natarajia tutafanya vizuri, kwa sababu dalili zote nimeshaanza kuziona na mashabiki mbalimbali wa Simba wanaziona, kwa sababu kuna baadhi ya sajili tumeshaanza kuzifanya. Kama mlivyosikia, Moses Phiri ameshafika na yule pale ni kitasa katika swala zima la ufungaji wa magoli. Kwa hiyo nafasi zote ambazo tumeweza kuzikosa leo, I mean kwenye msimu huu, msimu ujao hayatatokea makosa kama hayo, maanake kila nafasi itakayotokea ni goli. Kwa hiyo na imani ushindi utakuwa ni wa uhakika.
Tanzania Prison leo anakufa ngapi hapa? Prison anakufa ngapi?
Kwa sababu Prison ni mkongwe, alafu ukiangalia anapigana asishuke daraja, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye msimamo Prison yupo nafasi ya pili kutoka mwisho. Kwa hiyo leo atajipapatua, atajitahidi, lakini atakufa mbili.